Mimi sishiki mikrofoni na nikazungumza ati nitaongea kwenye majukwaa peke yake. I'm a person of action. Ripoti yangu ya mwisho kama mwenyekiti wa Public Investment Committee, ripoti ambayo iliweza kuidhinishwa na kamati yangu nzima na nikaipitisha katika bunge zima. Mimi nataka munisikie hapa vile nimesoma. Hii ni kuhusiana na Kenya Port Authority ambayo sasa hii ni sheria. One, the National Treasury should renegotiate the entire payment arrangement with a view of discharging KPA from the contract and replace it with KRC. Hii ni kuhusiana na mambo ya SGR na KPA. Mimi kama Abdulswamad sikuongea katika majukwaa peke yake ama sikuogopa hata sijui handshake wala nini. In fact, my party leader Raila Amolo Odinga, mimi nashukuru mzee, ampatie umri na uhai kwa sababu hana lugha ya uongo na kuregea nyuma. Ameniambia, "Abdulswamad Sharif Nassir, stay firm because this is what is right for your people. Stay firm." Unakaa na unakaa ngumu, na kisha wewe umeyafanya haya mambo, mimi nakupa guarantee, tukiingia tunaregesha, na hatukusimama hapo ati sijui tunasoma hapa. Mimi nimeyapitisha ndani ya bunge, yamekuwa sheria, my friend.